IMEI number. Wengi tukinunua simu huwa hatujui kuna kitu kinaitwa IMEI number. Mara nyingi unanunua simu yako unachomeka line yako, ila kama ushawahi kuibiwa simu then unaijua IMEI number, kwa sababu unapoenda polisi kutoa ripoti au lost report au kuibiwa simu huwa wanakuuliza IMEI number, na wengi huwa wanafeli kwenye hili kutokana na kutokujua umuhimu wa IMEI number. Sasa kwanza, IMEI number ni nini? IMEI number, IMEI ni herufi nne, International Mobile Equipment Identification, ndo maana IMEI. Sasa IMEI number ndo namba huwa ziko 15. Kila simu ina IMEI number, na kama simu ni double line basi ina IMEI number mbili. Sasa unaiona wapi au unaipata wapi IMEI number? Simu zinatofautiana. Sasa IMEI number kuna sehemu tofauti ambazo unaweza ukaziona. Kuna baadhi ya simu kwenye tray ya kuwekea SIM card ambayo ukibonyeza ukiingiza pin huwa inatoka, unakuta imeandikwa IMEI number. Kuna baadhi ya simu IMEI number huwa inaandikwa nyuma hapa chini. Na kuna baadhi ya simu kwenye box unakuta imeandikwa IMEI number. Lakini njia ya uhakika zaidi ya kujua IMEI number yako, ukiingia kwenye simu yako bonyeza nyota hash 06 hash, itakuletea IMEI number yako. Sasa simu naitumia mimi ni double line, ndio maana unakuta hapa zimetokea IMEI number mbili. Sasa IMEI number ina umuhimu gani? IMEI number ndio kitambulisho cha simu yako. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Hakikisha kama hujahifadhi IMEI number yako au huijui IMEI number yako, naomba baada ya kuiangalia hii video fanya utaratibu niliyokuambia. Ukishaiona IMEI number yako iandike kwenye karatasi, alafu nenda kaihifadhi. You'll thank me later. Utakuja kunishukuru baadaye. Kwa sababu gani? Hiyo ndio inawezesha watu waweze kutrack simu yako, iwe ni kwa ajili ya uhalifu au wizi au sababu zingine, aidha kwa ajili ya kuokoa. Kitu cha muhimu sana unaponunua simu ambayo ni used. Kuna simu used ambazo zina damu. Kwa maana kwamba unaweza kukuta umenunua simu used lakini ilitumika kwenye tukio, kuna mtu aidha boda boda aliuawa au kuna mtu aliuawa huko, wewe ukauziwa simu, ila kutokuwa makini na simu yako, msala ukakuangukia wewe. Unachotakiwa kufanya, nimeshakuelekeza IMEI number ni kitu gani, nimekuelekeza jinsi ya kuijua IMEI number au kuiona. Sasa nakuelekeza jinsi ya kuverify IMEI number, kwa sababu either unaweza kukuta cover lako limebadilishwa, sio original iliyokuja na simu, au unaweza kukuta tray imebadilishwa, sio original iliyokuja na simu. Sasa unachotakiwa kufanya, ukishaichukua IMEI number, kuna site nyingi za kuweza kuverify IMEI number yako, lakini site ambayo naipendelea mimi zaidi ni imeiinfo.com. Hii ndo site ambayo napendelea zaidi kwa ajili ya kufanya verification. Kwa hiyo chukua IMEI number yako, andika kwenye hii site, itakuonesha hii IMEI number iko registered kwenye simu gani, aina gani na model gani. Kwa hiyo kabla ya kununua simu, hakikisha kwamba una cross check IMEI number na ulichouziwa na kwenye hii site vinaendana. Usije ukawa umebadilishiwa IMEI number ukaja ukaingia janga ambalo ulikuwa unaweza kuliepuka. Ukiona vimetofautiana, achana na hiyo simu. Kuwa makini sana kwenye kununua simu used. Swali linakuja, je, una uwezo wa kuibadilisha IMEI number? Jibu ni ndio. Kuna jinsi ya kubadilisha IMEI number. Swali linakuja, je, ni halali au sio halali? Marekani, Ulaya, UK, kote ni marufuku kubadilisha IMEI number. Hauruhusiwi kubadilisha IMEI number. Kuna kipindi cha nyuma simu zilikuwa zikiibiwa, ulikuwa ukipeleka Kariakoo, kuna watu walikuwa wanachezesha wanabadilisha IMEI number. Ila nakumbuka jeshi letu lilipiga marufuku na likafuatilia watu ambao wanabadilisha IMEI number. Kwa hiyo mchakato huo umepungua kwa kiasi kikubwa. Ila naomba, najua wana fuse, kuna wanasheria, naomba kujua sheria ya Tanzania. Je, unaruhusiwa kubadilisha IMEI number au hauruhusiwi? Na kama hauruhusiwi, adhabu yake ikoje? So hakikisha unaijua IMEI namba yako. Mara nyingi ukinunua simu mpya utaikuta imeandikwa kwenye box, utakuta kuna sticker zimewekwa pale. Hakikisha umehifadhi. Kama hauna boxi, Nimekuelekeza jinsi ya kuangalia IMEI namba yako. Ichukue IMEI namba, iandike pembeni, ihifadhi. Siku yoyote ikitokea kwamba umeibiwa au simu yako imepotea, ukienda polisi watakuomba IMEI namba, wao wanajua jinsi gani ya kutrack simu yako. Nishai kuibiwa simu mara mbili, nishai kwenda polisi na wakaweza kutrack na tukamkamata mwizi. Hiyo ndo IMEI namba. Naomba ufanye nilichokuelekeza, alafu nipe matokeo kwenye comment box. Fuse Tech Hacks, DJ Sma 255 hapa hapa SNS.